Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Ali Senga Gugu amewataka watumishi wa Jeshi la Uhamiaji nchini kuhakikisha wanatimiza majukumu yao katika kuwahudumia wananchi wa ndani pamoja na wageni wanaoingia nchini na kujiepusha na vitendo vinavyokwenda kinyume na maadili ya utumishi wa umma.
Bwana Gugu ametoa wito huo katika ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa Baraza la Wafanyakazi wa Jeshi la Uhamiaji nchini ambalo limekutana kujadili na kupitisha makadirio ya bajeti ya jeshi hilo.
Mmoja kwa nafasi yake pale katika eneo lake la kazi, uwe mjini, uwe kwenye kituo ambacho kiko mpakani, wote jukumu letu ni moja. Tuhakikishe tunatenda majukumu yetu kwa weledi, kwani sisi ni taswira, kwa sababu kama ni lango, sisi ndio taswira ya nchi. Mgeni anapofika anakutana na sisi, anapotoka anaagana na sisi. Kwa hiyo tukiweka na tukatenda majukumu yetu vizuri, basi tutaweka taswira nzuri ya nchi yetu kwa wageni, lakini pia kwetu sisi ambao ni wananchi, lakini tunafaidika na huduma za idara hii muhimu na majukumu yake ni nyeti kwa kweli.
Akizungumza kwa niaba ya kamishna wa Jeshi la Uhamiaji nchini, makamu mwenyekiti wa baraza hilo Kamishna Gerard Kihinga amesema jeshi hilo limejipanga katika kuhakikisha linatoa huduma zinazostahili kutokana na ongezeko kubwa la wageni wanaoingia hapa nchini.
Moja, kwanza ni ile Royal Tour ya Mheshimiwa Rais, alipozindua Royal Tour imeongeza watalii kwa kiwango kikubwa sana. Na pili ni nchi imefunguka. Sasa hizi Tanzania tumekuwa ni destination moja kubwa, watalii wanakuja sana, lakini hata wawekezaji. Kumekuwa na promotion kubwa sana ya kukaribisha wawekezaji na mazingira ya wawekezaji yamekuwa ni mazuri. Kwa hiyo wengi wanakuja kuwekeza mitaji yao. Kwa hiyo kumekuwa na wimbi kubwa sana la wageni kuja. Na sisi tunasema ni fursa kwetu, waje wawekeze, ni sehemu ya kukuza uchumi wetu.
Aidha, Kihinga akaelezea namna jeshi hilo linavyokabiliana na vitendo vya baadhi ya Watanzania katika kuwapitisha wahamiaji haramu.
Hapo nyuma tulikuwa tunasumbuliwa sana wimbi kutoka Ethiopia, lakini tuliweza kubadilisha sheria na kuwaruhusu waweze kupita, kuondoa ile referral visa, waweze kupita, walipe dola 50, wapate visa wapite. Lakini kuna vijana ambao wanawadanganya kwamba hawawezi kupita. Kwa hiyo tumejipanga sasa kuanza kukamata hao ambao wanaorubuni ili wachukue pesa zao. Hapo ni utapeli tu unaofanyika, kwa sababu wale wakija sasa hivi wanaruhusiwa kuja na pasipoti zao na wanapata visa katika mipaka yetu, wanapita tu, tunawaruhusu wanapita. Sisi tunachofanya kuangalia tuhakikishe kwamba wanatoka, ndio tunalofanya. Lakini kumekuwa na kundi la matapeli ambapo wanachukua fedha zao wakiwadanganya kwamba wao watawasaidia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.